Kuu ya siku leo hii Jumatatu nakutana na mada moja ambayo hii nimeshakuwa nayo hapa mara kadhaa. Hii tunayozungumzia ni awamu ya tatu ya upasuaji wa vichwa vikubwa na mgongo wazi. Ikumbuke tushakutana hapa tukizungumzia awamu ya kwanza, hali kadhalika baadaye tukaja katika awamu ya pili ambapo mikoa kadhaa ilipata huduma hii kutoka katika foundation, so GSM Foundation kutumia madaktari bingwa kutoka MOI. Lakini kwa sasa kabla ya kualika wageni wangu, nitakwambia nani na nani niko nao asubuhi ya leo kuzungumzia hii awamu ya tatu. Kwanza tuangalie awamu ya pili kwa namna gani. Baada hapo utapata nafasi ya wewe kujua mikakati ya awamu ya tatu. Lakini kumbuka, katika mikoa itakayotajwa, hakikisha unawapatia taarifa wazazi ama walezi wenye watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi, kwa sababu GSM inahitaji kurudisha tabasamu katika familia hizi. Tutazame hii hapa sehemu ya pili ya upasuaji wa vichwa vikubwa na mgongo wazi.
GSM Foundation tumejitolea kusaidia Watanzania wenzetu katika kutatua changamoto zinazotokea kwenye sekta ya elimu na sekta ya afya. Na huu ni msimu wa pili sasa wa kambi tiba za kufanya upasuaji kwa watoto wanaosumbuliwa na magonjwa ya kichwa kikubwa na mgongo wazi, ambapo kambi tiba imeanzia mkoani Mtwara.
Naitwa Dr. Othman Kiloloma, daktari bingwa upasuaji wa ubongo, mgongo na mishipa ya fahamu, nikitokea taasisi ya tiba ya mifupa na mishipa ya fahamu MOI. Katika tafiti ambazo tulikuwa tumezifanya MOI inaonyesha kwamba kila mwaka Tanzania inazalisha watoto 4,000 wenye matatizo ya kichwa kikubwa na mgongo wazi, lakini ni takriban watoto 500 hadi 600 tu tunawaona wapya katika hospitali zetu kwa ajili ya matatizo haya. Kwa maana hiyo watoto 3,000 wanapotea. Kwa hiyo wanakwenda wapi? Tafiti zinaonyesha wengine wanafichwa majumbani, tafiti zinaonyesha wengine wanapelekwa kwa waganga wa kienyeji, na tafiti zinaonyesha wengine wanauawa, na tafiti vile vile zinaonyesha wengine wanatamani kuja hospitali lakini hawana uwezo. Kwa mantiki hiyo, tukishirikiana na wenzetu wa GSM Foundation ambao walituelewa, wakaelewa mantiki ya kuweza kutatua tatizo hili, tukaunda kambi za pamoja kwa ajili ya kwenda kuwafata watoto huko waliko na kwenda kuwatibu kwenye hospitali yao ya jirani. Lakini kwa nini hasa muhimu? Kwa sababu watoto hawa wasipofanyiwa operation wakiwa wadogo na wakawahiwa, basi wanaweza wakawa na mtindio wa ubongo, lakini kama sio tu mtindio wa ubongo, vile vile wanaweza wakafariki. Tunatambua upungufu wa wataalamu wa tiba upande huo, wako wachache sana, takribani wataalamu 7 katika Tanzania nzima yenye watu milioni 40. Daktari mmoja mpaka sasa anatibu takribani wagonjwa milioni 8. Lakini World Health Organization inatuambia kwa sisi ambao tuko huku ulimwengu wa tatu, Sub-Saharan Africa, daktari mmoja wa neurosurgery anatakiwa atibu wagonjwa 100,000. Ni vizuri tukawatumia madaktari wa kawaida na kuwapa uwezo wa upasuaji wa sehemu husika kuweza kutoa tiba hiyo.
Mwanangu anaitwa Swalehe Saidi. Swalehe amezaliwa tu vizuri, baada ya wiki moja akaanza homa. Nikatoka naye nikaenda na hospitali Miala, akalazwa, akachoma sindano, nikarudi naye. Baada ya hapo nimekaa naye, baada ya miezi miwili ikatokea hali ya kichwa. Nikakaa naye nikaenda Muhimbili. Tumeenda Muhimbili, tumepata vipimo, ila wanatupangia tu tarehe, njoo tarehe fulani, njoo tarehe fulani. Tukakaa mpaka tukachoka, tukarudi nyumbani.
Tumekaa nyumbani tukasikia tangazo Mtwara kuna madaktari bingwa, njoo tukatafuta nauli tukaja Mtwara huko.
Mnamo tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2016, timu hii ilianza safari ya zaidi ya kilomita 2000 kuzunguka katika mikoa minne Tanzania ili kufanya upasuaji kwa watoto hao. Operesheni hizi za kurekebisha matatizo ya kichwa kikubwa zipo za aina mbili. Mojawapo ni kuweka mpira maalum kichwani na nyingine ni kwa kutumia teknolojia ya kisasa kabisa ambayo ni darubini maalum inayowezesha madaktari kuona ndani ya kichwa wakati wanarekebisha mfumo wa upitishaji maji ndani ya chemba 4 kwenye ubongo.
Nilijifungua tu kwa njia ya usalama na nilijifungua vizuri, hakuwa na tatizo la kichwa. Kwa hiyo baada ya kujifungua nimekaa nyumbani, baada ya siku 5 akaanza kulia. Kwa hiyo nikamleta hospitali ya Ligula, akalazwa kwa muda wa siku 9. Akanatumia sindano, tulirudi nyumbani. Baada ya mwezi ndo nikaanza tatizo la kichwa, nikampeleka zahanati hospitali ya Likombe, nikaenda kuonesha manesi, wakaniambia nilete Ligula. Nikaja Ligula, wakaniambia huyu hapa ana tatizo la kichwa kikubwa, kwa hiyo itabidi mpeleke Muhimbili. Kwa hiyo nikapanda basi nikaenda Muhimbili. Nilipoenda Muhimbili nikasikia matangazo, nikapigiwa simu nyumbani, nikaambiwa kwamba madokta wanakuja Mtwara tarehe 2 mwezi wa 8. Kwa hiyo ikiwezekana unaweza ukarudi ili uje utibiwe kwenu. Jumapili nikarudi, Jumatatu nikaa hapa nikawa nasubiri madokta. Kwa hiyo Jumanne wakamshughulikia. Kwa hiyo nashukuru afya ya kijana wangu inaendelea vizuri.
Baada ya timu kukaa kwa siku 4 mkoani Mtwara, sasa tumemaliza na tunaelekea mkoani Ruvuma katika hospitali ya rufaa ya Ruvuma iliyopo Songea.
Mimi naitwa Dr. Arnold Landolin Wela, daktari bingwa wa upasuaji katika hospitali ya mkoa wa Songea. Kwa upande wangu mimi nimefarijika sana na nimeifurahia hii program inayoendeshwa na GSM Foundation ikishirikiana na madaktari toka MOI. Programu hii ni nzuri kwa kuwa inawafuata watu kule waliko na Najua Watanzania wengi ni hawana uwezo wa kuweza kufika pengine Dar es Salaam kwa ajili ya kupata hiyo huduma. Kwa kitendo cha wadaktari hawa kuja kuwafuata huku kwetu mikoani ni jambo jema sana, limewasaidia wengi na limewafikia wengi ambao hawasingepata uwezo wa kufika huko ambako huduma hii inatolewa.
Tunashukuru sana ujio wa timu ya madaktari kutoka MOI kwa ajili ya upasuaji wa vichwa vikubwa na mgongo wazi wakishirikiana na NGO ya GSM. Kwa kweli kazi imefanyika vizuri sana, tumepata wagonjwa wengi wa kutosha na operation zote zimekwenda vizuri sana. Maombi yetu sana ni kwamba tungeomba kwamba labda hii timu ije tena kututembelea na kufanya hizi operation, kwa sababu muda wa matangazo ulikuwa mfupi sana na wagonjwa tuliopata sio wa kudhihirisha kwa wilaya zetu zote 7. Na ombi jingine, ingewezekana labda tupate daktari mmoja resident doctor atayarishe kwa kufanya hizi operation, kwa hiyo hii process iwe endelevu.
Baada ya kumaliza mkoani Ruvuma, timu hii inaelekea mkoani Mbeya kuendelea na operesheni hizi za watoto wenye kichwa kikubwa na mgongo wazi.
Mtoto wangu anasumbuliwa na uvimbe kichwani ambalo ni tatizo ambalo limewakumba watoto wengi katika mikoa yetu hii ya nyanda za juu, lakini tumeendelea kuhangaika, lakini kufikia mpaka tarehe hii ya leo nadhani ndio tunapata ufumbuzi. Kuna madaktari wamekuja kutusaidia, na ninachotaka kushauri au kupendekeza kwamba sisi wanaume tujitahidi kuwa bega kwa bega na wake zetu wanapopatwa na matatizo, hususan watoto yanapotokea magonjwa ambayo yanaweza yakatarisha amani katika familia, ukamwachia mwanamke peke yake anahangaika, haitii moyo kidogo. Ni vizuri tukawa tunashirikiana kwa pamoja ili kuangalia hatima ya watoto wetu ni nini. Na huko vijijini kuna watoto wengi wenye matatizo ya ulemavu, hususan kuvimba vichwa. Kwa ile tusiwafungie ndani, ni vizuri tukatafuta huduma zinakopatikana ili tuweze kuwatendea haki.
Mwanangu alizaliwa vizuri, baadaye kichwa kilianza kukua. Kilianza kukua kichwa, baadaye kikaanza kubonyea. Kilianza kubonyea, mwisho wake nikampeleka Peramiho kwenda kupima kwa mzungu. Nilifika Peramiho kwa mzungu kwenda kumpima, akaniambia urudi naye, kwa hiyo uje tena Jumanne. Nilivyorudia tena kule Jumanne kwenda kumpima, akaniambia hivi, nenda Songea, wamefika wale wapasuaji. Kwa akaniandikia barua, nikuja naye huko. Nilivyokuja naye huko, ndugu wa bwana wangu na ndugu zangu mimi wameamua kuuza mahindi ili mimi nisafirishwe nije huko.
Katika awamu hii ya pili, timu yetu ya madaktari ilifanikiwa kuona jumla ya watoto 127 ambao walikuja hospitali wakiwa na matatizo ya kichwa kikubwa na mgongo wazi. Kati yao 37 walifanikiwa kufanyiwa operesheni hizi, na hivyo timu inajivunia kwa kuweza kuwa sehemu ya kuokoa maisha ya watoto hao.
Na sasa tunaelekea mkoani Iringa kwa ajili ya kutoa huduma kwa watoto ambao wanasumbuliwa na magonjwa ya kichwa kikubwa na mgongo wazi.
Tatizo hili kwa kitaalamu tunaliita ni neural tube defects, lakini hasa hasa sababu zake ni unaweza kuzaliwa nalo au unaweza ukalipata wakati siku za mwanzo za maisha. Kwa kuzaliwa nalo ni unazaliwa na mgongo wazi na pia unaweza ukazaliwa na kichwa kikubwa. Na sababu zinazosababisha hivi ni kuna upungufu wa nutrients zinaitwa folic acid, ambazo hizo tunaweza tukazipata kwenye mboga za majani za kijani zote pamoja na matunda mbalimbali. Na tatizo hili pia unaweza ukalipata katika siku za mwanzo za maisha iwapo mtoto atapata maambukizi ya homa ya manjano au homa ya uti wa mgongo ambayo itapelekea mashambulizi ya bakteria kwenda kwenye kichwa. Dalili zake hasa hasa, mtoto kama anazaliwa ile amezaliwa na kichwa kikubwa, kichwa kitakuwa kikubwa sana, macho yake yatakuwa kama mwezi unazama, kwa mtoto atakuwa anatapika sana na atakuwa anapata degedege pamoja na homa kali.
Naomba nimshukuru Mungu kwa madaktari wote ambao wamefanya hii kazi mpaka saa hizi namuona mwanangu akiwa hivi. Sikutegemea kusema mwanangu mpaka saa hizi angekuwa na hali kama hii. Naomba Mungu awabariki, waendelee kuwa na moyo huo huo popote pale waendapo.
Kwa kweli tunashukuru kwa msaada waliotoa, kwa sababu wazazi wengi watoto hao wenye matatizo hao wanawaficha kwa dhana ya kusema labda wamelogwa, unaona kwamba hawataweza kutibiwa. Ni vitu ambavyo havipo. Huduma hizi zinatolewa bure, hakuna gharama yoyote, na daktari bingwa wapo kutoka Muhimbili na wamekuja mkoani kwetu hapa Ruvuma, wamefanya kazi kwa watoto wengi sana na wamewasaidia watoto wengi sana. Kwa hiyo wito wangu kwa wazazi wote ambao wako pembezoni mwa wilaya yetu, mkoa wetu wa Songea, waweze kujitokeza pale wanaposikia matangazo kupitia misaada hii mbalimbali.
Habari nzuri ambayo tunaweza kutoa kwa wakina mama ni ile maongezeko ya folic acid wakati wa pregnancy au kabla. Kwa wale wakina mama wote ambao wanapenda kupata mtoto, folic acid ni kitu muhimu sana. Na hii itakuwa kitu na ni kitu ambacho sisi tunatangaza kila wakati. Pia katika nutritional center tumeshaanza kutoa maelezo namna hii. Kwa hiyo ni muhimu sana. Tena cha pili itakuwa kama bahati mbaya baadaye mtoto bado atazaliwa na kichwa kikubwa au mgongo wazi. Sasa hivi tunajua kwamba ile mawasiliano kati ya sisi na MOI ipo. Sisi sio kwa sababu tupo rafiki tu lakini kwa sababu tunajua sasa hivi tunapenda kuwasaidia.
Wadau, sisi ni wadau wa watoto wenye vichwa vikubwa,
Kwa hiyo umuhimu itakuwa kwamba wanahitaji kufika mapema. Wakifika mapema pia matibabu itakuwa rahisi zaidi, na tena tunaweza kuzuia kupata shida nyingine baadaye, Kwa hiyo kuzuia ulemavu ndio kweli.
kuzuia ulemavu,
Kwa hiyo hicho ni kitu mzuri sana, ile folic acid, na baadaye wakipata shida kufika kwetu mapema. Kwa hiyo tutaweza kuwasiliana na kusaidia watoto kwa njia rahisi zaidi.
wawahi mapema.
Mimi angalizo langu kwa wananchi na Watanzania wote ni kwamba ugonjwa wa kichwa kikubwa na mgongo wazi ni magonjwa ambayo sawa na magonjwa mengine yana tiba, na tiba yake ukifanyiwa inawezekana kwa mgonjwa kupona.
Wito wangu kwa wazazi wenzangu, naomba watoto wao wasiwaweke majumbani kuwaficha, wajitokeze kwa wingi kuja kufanya huduma, kwa sababu tatizo hili linatibika.
Ila namshukuru Mungu, mwanangu mzima, nawakaribisha na wenzangu.
Tunafarijika sana tunapokuwa tunatoa huduma hii na kuona Watanzania wenzetu ambao walikuwa wana uwezo wa chini kuhudhuria na kupata tiba hii. Nafikiri tumewacha katika hali ambayo wanaweza kufanya kitu chochote kwa ajili ya maisha yao. Wanaweza wakasoma na wakapata elimu kama watu wengine. Na kumbuka kwamba tuliahidi kwamba tutatembea nchi nzima. Tunaomba Watanzania kufuatilia Matangazo ambayo yatakuwa yanatolewa na vyombo vya habari mbalimbali na pia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ili kuweza kujua lini, mikoa gani na wapi tunaanzia, ili waweze kuwaleta watoto hao wenye matatizo ya kichwa kikubwa na mgongo wazi, kwa kuwa tiba hii inatolewa bure nasi GSM Foundation tukishirikiana na taasisi ya mifupa MOI.
Kwa mwisho, kwa pongezi za dhati kabisa kwa niaba yangu binafsi, kwa niaba ya hospitali na taasisi ya tiba ya mifupa na mishipa fahamu MOI, ningependa kuwashukuru sana GSM Foundation kwa namna ambavyo wamejitoa na kuendesha kambi hizi zisizokuwa na faida, isipokuwa faida pekee inakwenda kwa Mtanzania wa kawaida, mtu wa kawaida kabisa ambaye mtoto wake anapona na kesho kuweza kuwa na tija kwenye familia yake, kwenye jamii na kwenye taifa letu kwa ujumla.